Kukuita Tanzania, kukuita, sorry, kukuita Nigeria ama kukuita South Africa ukaperform kwenye jukwaa lao, pengine iwe wamepanga show zao kubwa, uende ukaperform kule, but they don't do. Hawakupigii simu kwenda kufanya nao shows wala kufanya kwenye interview zao kwenye redio zao. No, they don't do. But let me tell you about Kenya, my dear. You do a collabo with a Kenyan artist, you make money in Kenya. You come to Kenya, you perform, you take the money, you go. This is how Kenya support your music. Haufanyi tu kolabo, unafanya kolabo inashika, wanakupush Kenya, unakuja unafanya show. So when you talk about kolabo kubwa kubwa, malengo makubwa makubwa, what do you mean? What do you mean, my dear? This is where the money is, Kenya. And kuhusu Khaligraph kwamba kwa Khaligraph kuwa kwenye Power ya Mbosso haitapendeza kwa sababu Khaligraph ni msanii wa hip hop na Power ni nyimbo ya mapenzi. Khaligraph hawezi kuingia pale. Let me tell you, my dear, the reason why nimesema Khaligraph, najua hip hop na mapenzi sio sana, but nimeimagine Khaligraph akimbembeleza mwanamke. Nimetaka kusikia Khaligraph akimwambia mwanamke maneno mazuri. So nilitaka awe msanii wa kwanza wa hip hop kwenye mapenzi. So tusiseme hawezi. Let's give him that chance, my dear. Nimeisikia wiki nzima kwenye kichwa changu. So kumkatalia, no, I think hii show ni kama ambayo ilikuwa inapinga, oh, Power Power ni nyimbo kubwa, haihitaji remix. No, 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 no. Power ni kubwa sana Kenya, na mnajua kwamba Wakenya wanapenda sana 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 nyimbo za wabongo kushinda wabongo wenyewe. So me, I still think Khaligraph, please do something. And Mbosso, Mbosso, Mbosso usinyamaze. Mbosso usinyamaze. Okay? Do something with Khaligraph. Yani mimi hata sijui nitafanyaje hii collabo ikiwa. But I want you people to know that doing a collabo with a Kenyan artist, you make money. Doing collabo with Nigerians and South Africa, hawatawahi hata hiyo nyimbo kwanza, hata huwa inachezwa kama mbona nyimbo ya chipukizi huko South Africa na Nigeria. But mkifanya nyimbo na Wakenya huwa zinaenda sana, na hicho kitu hamwezi kunipinga. Okay, let's do this. Alafu bila kusahau Khaligraph ana mke na watoto wawili. Bwana we, mnafikiri ali